Kwa hiyo mpaka sasa hivi kwanza anaendelea vizuri na yupo kwenye uangalizi. Na huyu vile vile kapata x-ray na ultrasound, lakini nayo pia inasema iko vizuri kwa sababu kapata mtikisiko tu kwenye sehemu ya tumbo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mheshimiwa, wanaendelea vizuri. Matibabu wote hao 22 wamepata bure na hakuna mchangilio wote ambao umechangiwa yeye.
Sasa hivi mchana alikuwa kidogo hali mbaya asubuhi mpaka mchana, lakini sasa hivi anaendelea vizuri.
Lakini sasa hivi anaendelea vizuri. Kalala lakini sio amepumzika.
Kalala.
Haya, wakati kalala msimuamshe, mimi nimekuja kukuulizeni hali. Mimi ni waziri wa elimu na mafunzo ya amali.
Asante.
Tuwe pole na ambacho kimetokea tujue ni ajali tu ambayo imekutia, na ajali haina kinga, yote ambayo imetokezea.
Asante. Sawa. Ina kinga.
Tuwe na subra katika kipindi hiki kigumu, inshallah Mwenyezi Mungu atazidi kuwaafu na wapone haraka.
Wow.
Tupo hapa katika hospitali ya Kibeni. Nichukue fursa hii kama waziri mwenye dhamana ya elimu kutoa pole kwa skuli kwanza hii ya Focus Vision ambayo ilipata ajali leo, lakini kwa wazazi na wanafunzi na wananchi wote wa Zanzibar kwa mshtuko na taharuki ambayo tulipata kutokana na ajali hii. Alhamdulillah, mpaka muda huu wa jioni nimetembelea katika hospitali zote mbili. Nimetembelea hospitali Mnazi Mmoja ambako kuna mtoto mmoja tu mwanafunzi ambaye kalazwa pale kwa jina anaitwa Fatma. Hali yake bado inaendelea vizuri na iko chini ya uangalizi. Lakini pia nimekuja katika hospitali hii ya KMKM ambapo asubuhi wanafunzi 22 waliletwa hapa, lakini mpaka muda huu naongea ni wanafunzi wawili tu ambao wamebakia, na mmoja tayari naye amesharuhusiwa na wengine 20 wote wameruhusiwa, na hao wawili ambao wamebakia ni kwa ajili ya uangalizi, lakini hali zao wanaendelea vizuri. Kubwa ni watake tu wazazi katika kipindi hichi kuwa na subra katika kuuguza, lakini wale ambao wamepoteza mpendwa wao, Mwenyezi Mungu awape subra na uvumilivu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Chanzo cha ajali ya leo ni mwendo kasi, lakini ilihusisha gari la Fuso na gari ya wanafunzi. Ni Fuso ambalo trailer lake lilikatika na kuja kuvamia basi. Kwa hiyo wito kwa madereva, tunapokuwa barabarani tunakuwa tumebeba uhai wa watu. Ni lazima tuwe makini, na mfano mzuri ni hawa ni vijana wadogo, maskini watoto wadogo ambao wana ndoto kubwa katika maisha yao na katika safari yao ya elimu walikuwa wanaenda kuangalia, wanaenda kujiendeleza katika ndoto yao, lakini kwa kiasi fulani ndio kama hivyo ambao tumekatisha. Tuwe makini, tufuate taratibu, na hatuna sababu ya kwenda mwendo kasi. Katika barabara zetu zote kuna spidi ya kila eneo. Tuwe taratibu, tuchukue tahadhari ya kuzifuata zile alama ambazo zipo. Lakini hii nichukue nafasi kwa vyombo vyetu hivi ambavyo vinahusika na masuala ya usalama barabarani, wahakikishe wanafanya patrol za mara kwa mara ili kudhibiti hali kama hii isitokee, hasa ule muda ambao ni muda wa asubuhi na muda wa jioni ambao kunakuwa na congestion katika barabara na kunakuwa na shida hii ya baadhi ya wakati, baadhi ya madereva ambao si waangalifu kusababisha ajali ambazo sio lazima kwa kweli. Ajali hii iliyotokea ya leo asubuhi kwa wanafunzi hawa, ni mwanafunzi mmoja tu ambaye alifariki, na alifariki mara tu baada ya kufikishwa hospitali ya Mnazi Mmoja, na mmoja ndo ambaye kalazwa hospitali ya Mnazi Mmoja, hali yake iko katika chumba ambacho yuko chini ya uangalizi maalum. Lakini kama ambavyo unaona huku wanafunzi wote 22 waliokuwepo wote wameruhusiwa kutoka hospitali na hali zao zinaendelea vizuri, na hata hao ambao wako hospitali hali zao zinaendelea vizuri. Nimeongea na wazazi wao, wanakula, wanazungumza. Ni vile madaktari wanataka kujiridhisha tu, lakini hata vipimo vinaonyesha kuwa wako salama.